Wapo wateja ambao wanapenda kuchukua ramani mtandaoni kwa madhumuni mawili, huwezi ukawapinga. Dhumuni la kwanza, kwa uharaka.
Ndio.
Akishaona 3D ile anainyonya, yamkini akanunua pia na 2D yake, kwa sababu hakuna mambo mengi.
Ndio.
Sijui nenda site, sijui nifanya hivi, sijui hamna mambo mengi. Subiri wiki mbili tunaiandaa. Faster bin faster. Sasa kitu cha pili, cha kwanza ni muda, wanaokoa muda.
Ndio.
Cha pili, complication ya kwenda hapa kurudi pale, sijui tuende site turudi, inakuwaga ina mambo mengi sana kidogo.
Ndio.
Hebu niambie madhara yake. Faida nimeshaiona kwamba muda na complications zinapungua na vitu vingine ambavyo vinawezekana wao wanatafakari vinakuwa. Hebu unaweza ukawaambia watazamaji kwamba kuna madhara gani katika effect kama hii, kitu kama hii?
Ni kweli hayo mambo yapo sana. Yaani yapo sana hususani kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho. Teknolojia imechukua nafasi kubwa sana.
Kweli.
Kila ambacho unakitaka wewe utakipata.
Sure.
Yaani ukiingia tu kwenye hitaji lako wewe mtandaoni utapata hitaji lako, wanakuletea. Kwa hiyo kwa sababu kuna kitu tayari wewe una shida nacho, utaingia kutafuta, na ukiingia kutafuta kwenye mitandao utakutana na hizo huduma, ramani hizo utazipata, kila ambacho unakihitaji. Madhara yake ambayo utayapata wewe, utanunua ramani au utachukua ramani mtandaoni ili ukajenge. Maana yake ni kwamba kuna uhitaji unao, unataka ukajenge nyumba au project yoyote. Utafanikiwa, lakini haujapata ushauri, hujapata maelekezo. Yaani ni kitu ambacho umekifanya ni kama unaenda kuchukua bidhaa gengeni ama sokoni, unachukua tu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Yaani rahisi tu, lakini hujajua unachokifanya ni kitu ambacho ni maisha. Maana unachokifanya wewe ni taaluma ambayo inahitaji watu sahihi wa kukusaidia.
Sawa.
Unakuwa unachukua kama bidhaa ya kawaida sana. Utafanikiwa kuchukua na unao uwezo wa kifedha, utanunua, utafanya mawasiliano nao husika, utapata, lakini unaenda kufanya kitu ambacho ni maisha ya kwako. Kama ni jengo la kibiashara, kama ni nyumba ya kuishi tu, unaenda kufanya kwa maana ya maisha yako. Madhara ambayo utayapata kwenye ishu nzima ya ujenzi.
Okay.
Tunaamini ya kwamba utakuwekea ramani hiyo, lakini itakuwa na vipimo. Lakini details zake zinawezekana zisifae kwa sababu ya uhalisia ambao utakwenda kufanyika baada ya hapo.
Okay.
Unachukua ramani, unachukua mchoro, unakwenda kujenga. Changamoto ambazo utakutana nazo kwenye ujenzi wako, kwa maana site, utakuta vinakataana, usumbufu mkubwa sana utaupata. Badala yake sasa, aidha utajenga kwa chini ya kiwango ama utajenga kwa gharama kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kumtafuta mtaalamu ili akusaidie, akupe maelekezo au tafsiri sahihi ya hiyo michoro. Kwa hiyo kwa sababu naamini kwamba umechukua hiyo ramani yako mtandaoni, picha umevutiwa navyo, lakini umeenda kumkabidhi fundi ili fundi afanyaje, akujengee. Fundi kwa sababu ana uhitaji wa hela, ataangalia uzoefu wake aliokuwa nao, atakufanyia kazi, lakini kazi hiyo haina maelekezo sahihi ya mtaalamu. Kwa hiyo madhara utayapata kwamba wakati mwingine itakuja kugharimu muda, lakini utajenga nyumba au jengo lako chini ya kiwango.
Okay.
Kwa sababu pia tunajua kwenye ujenzi kuna utaratibu, kuna hatua nyingi sana ambazo muhimu lazima zichukuliwe. Kwa mfano unahitaji mtaalamu wa kushauri, kwa maana afike site, aangalie site yako jinsi ilivyo, namna na tabia yake, ila kushauri kwa maana ya hiyo design au mchoro jinsi ulivyo.
Okay.
Sasa wewe umeruka moja kwa moja, umechukua mchoro, mtafuta fundi ili akujengee, lakini hakuna maelekezo yoyote ya kitaalamu ambayo itakusaidia wewe kufanya huo mchoro wako au design yako iwe sawa sawa, ikafanyike vile matokeo kuwa. Kwa hiyo utafanya kwa sababu ya uharaka, lakini madhara ambayo utayapata kwa summary itakugharimu muda, kwa maana naamini kabisa changamoto kwenye ramani, Site imekugharimu muda mrefu sana.
Kwamba umeokoa muda kwenye ramani, site imekula muda.
Swala la muda litakuwa haiwezi, unaweza usilikwepe. Lakini kumbuka changamoto kwenye ujenzi ni nyingi sana, hususan hiyo njia ambayo umeitumia. Naamini changamoto zake zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu inafanyika nje ya hatua, yani nje ya maelekezo sahihi. Kwa hiyo umeruka step nyingi sana. Kwa hiyo unaenda kujenga kwa mchoro uliokuwa nao, vitu vinakataana. Zile dimension kwa maana vipimo vina usumbufu wake.
Okay.
Kwa hiyo huna taaluma hiyo, lakini wewe umependa tu, changamoto hizo utakutana nazo, na mwisho wa siku utatoa kitu ambacho kitakuja kugharimu mara nyingi zaidi kuliko kawaida baadaye.
Katika pita pita zangu za maisha nilipitaga sehemu fulani, wakawa wanasema kwamba maandalizi ni bora yawe yatumie muda mrefu kuliko swala lenyewe. Nadhani kuna mteja mmoja nimempenda sana, alisema kwamba mimi bora nigharamie katika preparation ya ramani, pale kuna kuvunja, kuna kubomoa, pale kuna kuharibu ukuta, kuutoa, kuuleka, yaani pale ndo unaweza ukafanya gharama zote Kabla ya ujenzi.
kabla ya ujenzi. Sawa.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kugharimu ramani, kuvunja na kubomoa haitogharimu sana kuliko kuvunja na kubomoa kwenye reality.
Sahihi.
Kumbuka ni investment ile.
Kabisa.
Na investment ile inatumia hela nyingi. Kwa hiyo mimi nimekuelewa katika hiyo aspect. Lakini kuna watu wana hauwezi kuwashawishi sana kufanya ramani kwa sababu ya issue ya kugharamika muda kama tulivyosema. Kumbe mwisho wa siku mule unakuja kugharimu kwenye kuseti na kufanya mambo mengine.
Ndio.
Lakini twende pole pole. Kuna issue moja wanaita wataalamu, kuna kitu inaitwa artificial intelligence. Nadhani ushakusikia.
Sana ipo hiyo.
Kinatengeneza ramani. Kinakuletea. Maana matoko unayoandika pale, bwana nataka vyumba vitatu, sebule, tete tete. Mzigo unashuka huo. Sasa nasema kitu kimoja kwamba tunafanyaje fanyaje kuwaambia watu kwamba kile kinaweza ikawa ni alternative way ya kukusaidia, lakini kisiwe ndo mbadala wa architect. Kwa sababu teknolojia inakuwa.
Ndio.
Na kama teknolojia inakuwa, maana yake ni kwamba mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba watu wataenda kwenye teknolojia kuliko kupata uhalisia. Kwa sababu artificial intelligence haina hisia, haina feeling. Wewe ndio una feeling. Nataka nyumba ya aina gani, test yake iweje. Kuna namna unaweza ukaongea na architect katika mfumo ambao akakuelewa ile feeling yake akaifeel. Kwa sababu yule ni binadamu naye ana feel kwamba anasema okay, anataka kitu fulani katika mfumo huu. Artificial ukicommand umecommand anakuletea exactly, lakini katika command zake yeye, sio command zako wewe.
Mawazo ni ya kwake.
Mawazo ni ya kwake. Sasa hii tunaisemaje kwa maana ya kwamba ramani imetengenezwa na hiyo artificial intelligence. Sawa. Na ndio dunia tunapoelekea, asilimia kubwa ya watu, maanake inavyosemekana huko watu wataenda mashambani kulima tu. Labda artificial intelligence haiwezi kulima. Umeona? Sasa hii tunaiwekaje wekaje hii katika hiyo swala la artificial intelligence kwamba inaweza ikawa ni mbadala wa architect?
Hii yote kwa sababu ya teknolojia tu na watu hawataki mambo yawe mengi sana. Wanataka kupunguza mzunguko, mambo ya muda, vikao vingi. Yaani huo muda wote watu wanaona hauna maana yoyote.
Sawa sawa.
Lakini hawajui kwamba unachokwenda kukifanya yawezekana ukawa umelala tu. Jana umetoka kukutana na architect mtaalamu. Mmejadili jana vizuri, umeenda kulala, kuamka ukapata wazo jingine. Kabla hujafika kwenye mchakato wa kujenga, ukawa una idea mpya. Wazo likaja tu. Ukasema ngoja ni share naye mhusika, mkashare. Tena ni mazungumzo ya live. Si kwamba vile vitu ambavyo unachukua muda mrefu labda hapa ngoja nihisi kama naweza kanijibu kwa namna ya teknolojia. No. Yaani moja kwa moja unawasiliana na mtu kupitia simu ama kwa kuonana, mnadiscuss, mnajadili vitu ambavyo mwisho wa siku mnazalisha idea nyingine mpya. Na mnaweza mkafikia kwenye lengo na kusudi zuri zaidi kuliko namna nyingine yoyote. Kwa sababu pia huyo ambaye ni mtaalamu naye kumbuka haishi uwanjani. Yaani mtu ambaye analala sehemu, nyumba imekaa vizuri, yani anaishi mazingira ambayo anatakiwa kuishi mwanadamu. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye kama mwanadamu pia atakushauri. Kitaalamu zaidi anaishi yale mazingira ni ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitazaliwa hapo. Kuna hiyo changamoto, challenge ambayo mteja amepata ramani sehemu, amenunua huko, ameshafanya biashara yake. Sasa amempelekea fundi. Ili kwa makadirio yake unaona ile ramani ile. Kwa maelezo aliyopata yale pap pap, akaona ya juu juu tu, akaona ile ramani itafiti kwenye kiwanja chake. Sasa yeye tayari sana fundi, achukua ramani pale kampelekea fundi. Fundi anaenda kutafsiri mchoro kwa maana kusoma zile dimensions ili afanye setup ya ule mchoro. Anaona mbona ramani inakataa. Yaani ramani inaonekana kubwa kuliko kiwanja. Aisee, ikawa mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo fundi akashindwa kufanya kazi. Yaani plani ipo imechorwa vizuri lakini vipimo sio sahihi.
Sasa nini kimefanyika baada ya kubaini? Kuna akili ya kawaida sana aliweza kuisoma.
Okay.
Kuja kuangalia kugundua ni kwamba ule mchoro ulikuwa umekosewa. Kwa sababu yeye aliweka skeli. Mimi nikacheza na namna ya taaluma yangu kugundua hii vipimo ni sahihi. Nikagundua vile vipimo vilieditiwa. Yaani inaandikwa lina kama unavyoedit maneno tu. Kwa hiyo kile kipimo kimeeditiwa.
Hakina uhalisia.
Hakina uhalisia. Nenda kabadilisha sasa kwenye uhalisia wakati unataka kuseti. Uone kinachotokea.
Kivumbi hapo.
Ndo balaa lilipoanzia hapo. Sasa maana yake ni nini? Kwamba ameangalia urahisi wa kuchukua ramani kwa haraka ili akafanya mambo yake ya huo mradi, lakini mwisho wa siku amerudi anaanza kufumbuliwa macho, kazi ikawa mpya tena.
Okay.
Alafu pia unaenda kuangalia kiwanja na ile ramani tofauti. Kwa hiyo ilibidi ianze kutengenezwa kwa namna nyingine mpya ili angalau sasa ikakutana na yale matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo sasa akagundua usumbufu alioupata ikamgharimu pia kwenye fedha na muda. Kwa hiyo kwa nini?
Okay.
Maana yake nini? Hakutaka kutafuta mtu ambaye angeweza kumshauri, wabadilishane mawazo. Kwa hiyo kikao kikawa kipya kubadilishana mawazo ya kwamba hiki mimi nashauri kama mtaalamu kisikae hapa. Hiki tubadilishe hapa. Kwa hiyo zoezi likawa jipya, kwa maana kama ndo mnafanya design. Kwa hiyo hamna kitu ambacho ameweza kukimbia. Hayo ni matokeo ambayo wanakutana nayo wateja ambao wana haraka zao, lakini wasipate watu ambao wanaweza wakashauri nao na kuwasaidia pale kwa swala la ujenzi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo sana kwenye mazingira haya ya hizi shughuli zetu.
Of course yapo. Kuna mtu mmoja alikuwa namsikia akasema kwamba kuna watu, hiyo ilikuwa ni mtumishi tulimsikia anasema kwamba yani mtu akishatoa tu pepo moja wa pili anajiona yeye ndio mwamba. Sasa kuna wale wanachukua program wanajifunza YouTube.
Ndio.
Akishachora tu kuta nne na amesimamisha zile kuta na kapaua, basi kaona kamaliza.
Nyumba imeisha.
Sasa unajua ipo hivi, mimi nishakutana na kesi moja ambayo tulienda kuseti hivyo hivyo, tukajikuta ile ramani sikuambiwa imetoka wapi, sijui ni mtandaoni, sijui ni wapi. Ile ramani ilikuwa haina uhalisia, kwa sababu wakati architect anaenda ku survey eneo, anazingatia vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Anazingatia jua linapotokea, jua linapozama, upepo mara nyingi sana unatokea upande gani na unaenda upande gani.
Ndio.
Anaangalia hii slope wapi aweke vyoo na system ile ya taka, maji taka yale, kwa sababu unajua maji si yapandi mlima.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unasetia jengo chini, alafu ile sinki la choo lile ya nani linaenda juu.
Mashimo yako juu.
Sasa kinachotokea maana yake yale mashimo yale maji yatakuwa yanarudi ukileta masiara, unajikuta choo kinatema.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia upepo si kwa sababu ya choo pia, kwa sababu kuna wakati mwingine hewa umekaa master bedroom, lakini ile harufu ya chooni yote inarudi master, inakuwa ni varangati.
Ndio. Inakuja ndani. Sawa sawa.
Sasa kilichotokea ni kwamba ile ramani haikuwa relevant na ardhi ambayo iko pale. Sasa tumeangalia, mimi nikamwambia hii ramani haina uhalisia, wakabisha. Tukasema basi twende tukaseti.
Sawa sawa.
Tumeenda kuseti, uzuri mwenye ramani au yule muhusika wa ile jengo alikuwepo. Tumeseti, nikamwambia umeona kinachotokea? Yaani kama hivyo dimension haziendani. Alafu cha pili, vile vipimo vya ndani, unajua kile kipimo cha ukuta, ukuta unavyopita na kule ukuta unapita na huku ukuta unapita, zile pembe nne zile za kuta zinaacha nafasi gani ndani? Unaweza kujikuta nafasi unayoiacha ni ndogo kuliko uhalisia ambao unautaka.
Ndio.
Sasa hivyo vitu ni vitu ambavyo watu wengi hawaviangalii, lakini mtandaoni mtu kachukua ramani kaitengeneza kulingana na matakwa ya mtu mwingine.
Ndio.
Watu wengi wanakuja wanataka ramani, then hawajui matakwa yule aliyekuwa anataka ile ramani alikuwa anataka vitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nadhani challenge ambazo tumekutana nazo. Kitu ambacho watu wengi hawazingatii katika kudesign ni issue ya uhusiano. Watu wengi wanajua tu design, ramani, nini kila kitu. Kuna system za umeme, kuna system za maji, kuna system za maji taka. Umeelewa?
Ndio.
Vyote hivyo vipo katika design. Sasa mwingine sasa anachokifanya anataka design, afikirii system ya maji kuingia ndani, atumie system gani? Sawa, vingine utavikuta kwa mtaalamu, lakini ni bora unavoenda, kwa sababu sio kila mtu anaweza kudili na wajenzi professional. Wengine anadili na watu wengine labda, lakini basi angalau uwe na idea kwamba System yangu ya maji nitatumia direct kutoka kwenye ile system kama ni DAWASA, DAWASCO, sijui watu wa Iringa sijui ni nini, yani ile system ya serikali ya maji.
Ndio.
Na kuna mwingine anachukua tenki. Kumbuka maji hayapandi mlima. Kwa hiyo kuna namna ambayo utakuta ile gorofa ipo hapa, gorofa moja, servant quarter ipo hapa, ile tenki ikikaa hapa maji hayapandi huko. Kwa inamlazimu hii iwe ni tawa, iwe gorofa fulani ambayo ipite level ya hii gorofa, kwa sababu mwisho wa siku labda huku juu ndo kuna master. Sasa kama juu kuna master, manake ile tenki ikae juu kidogo, ili maji yashuke kwa gravity yaingie kwenye mabafu na sehemu zingine, ili ya utakuta kwa sababu ya kuto kufikiria hivyo, kuna baadhi ya watu tunawashauri kwamba watumie mota, kwa sababu pressure ya maji kutokea chini kuja juu ya ile system ya serikali inaweza isipandishe katika pressure ambayo inahitajika.
Ndio.
Lakini sio lazima, sio wakati wote maji yanapanda direct. Wakati mwingine maji yamekatika, kuna reserve tank ipo.
Sawa sawa.
Yale maji ya kutoka pale kwenye reserve tank yanapandaje kule? Umeona? Sasa ndo kuna ile mota, lakini mota pia hapo hapo umeme.
Ndio.
Kwa wakati mwingine ule umeme una changamoto kiasi kwamba lazima utatumia sola ili kupandisha maji.
Unafanyaje ili kumsaidia mtu ambaye tayari amekuwa na jengo moja tu na bajeti yake ni jengo moja sasa. Anapotaka kuja anataka kupata huduma ya maji.
Huduma ya maji.
Na yeye ana jengo moja tu.
Jengo ni moja tu.
Kwamba ghorofa langu ndio hili, nimepambana, bajeti yangu inaishia hapa. Na mwisho wa siku nyumba kama hiyo bana, lazima utahitaji nini? Utahitaji maji ya kutosha. Huwezi kuchomoka maji na vitu vingine kama hivyo.
Utoboi.
Sasa issue ya maji ndio inahitaji kuwa kuna supply kubwa sana ya pressure. System zote zikae vizuri. Na yeye akifikiria kujenga ghorofa lingine kama ni tawa ndogo, ni itakuwa mbona kama naanza kupata shida, kwa nifanyeje?
Ni gharama nyingine hiyo.
Na ramani ndo kama hivyo, labda wewe uje design umeletewa mchoro. Ukianza kumwambia tuivunje vunje hii, tutengeneze somewhere kwenye jengo hili hili ili kuhakikisha tunapata hizi huduma, atasema inawezekanaje? Anaona kama gharama zitakuwa mpya sio nini.
Gharama zinaongezeka.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku ndio tafuta jibu.
Sure.
Huwezi kujenga kama gofu tu au pagare. Mwisho wa siku nyumba lazima ikamilike, na wewe ndio unasema nakuja kuishi humu. Tufanye namna yoyote ili kuhakikisha kwamba maji tunayapata. Ndio kuna alternative.
Oh, sure.
Ndio uwe na tanki hiyo ambayo utakuwa umeweka somewhere. Mifumo ya maji utapata maji kutoka serikalini, lakini lazima una maji ya akiba. Unafanyaje sasa ili kupata maji vizuri?
Vizuri.
Ndio sasa mnaanza kushauriana kwa wataalamu kwamba tujenge tawa au tujenge tengeneze slabu juu ya jengo ili tuhakikishe kwamba tunapata maji ya kutosha na pressure inakuwa rafiki kulingana na matumizi.
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi, advocate huyo.
Ndio.
Si unajua advocate wenyewe walivyo bwana?
Wanavyo yaani kila kitu kama protocol nyingi.
Kimenyooka hivi. Labda tu nimtaje, ainaitwa Deriki.
Deriki.
Deodatus Ishengoma. Ushaelewa ametoka wapi huyo mtu?
Nishajua eh.
Jiografia yake ushaijua ametoka wapi hiyo?
Tayari.
Bwana, ilitokea katika harakati zake za kujenga, alipata ramani nzuri sana imenyoka. Alipata, unajua ramani ya ghorofa ina structure.
Ndio, yes.
Wanasemaga engineering drawing au mchoro wa nondo, wengine wanasema hivyo, ingawa sio nondo peke yake.
Ndio.
Kilichotokea yule bwana alikuja kushtuka vitu viwili. Lakini kimoja ndio kilichomshtua zaidi, kujua kwamba hii structure hii haiko sawa. Ile nyumba ulikuwa ukiingia wakati wanafanya shuttering ni ile zile mbao zinazofungwa na marine kwa ajili ya kubeba ile slabu. Akaja kugundua yule bwana ni mrefu kidogo. Mbona kama hapa mimi nikiingia na inama?
Mtumiaji ni mrefu. Anataka kugusa dari.
Mbona hapa kama nainama hapa sielewi. Bwana akavuta nyaya hii. Bwana engineer sikiliza bwana. Wewe ndugu yangu tumesoma wote. Hebu njoo nikagulie hii kitu. Sielewi. Nikafika hapa ndugu yangu na mimi kidogo angalau si unajua tena. Nilikuwa mbona kama mimi nataka kuinama hapa.
Una bendi. Una bendi.
Sasa yale madhara ni madhara ambayo unamtumia mtu yamkini sio mtaalamu.
Ndio.
Na kama ni mtaalamu sio mbobevu. Tofautisha mkuu wako.
Nakuelewa sana.
Kama sio mbobevu basi ana mapuuza. Kwa sababu huwezi kumwekea mtu wa mfumo ule. Kwanza circulation ya hewa ni ndogo. Alafu pili unamtengenezea mtu uncomfortability. Kwa sababu design ni kitendo cha kusema kwamba kwanza kuwe kuna comfortable, lakini pili iye design iwe economic kwa ajili ya mtumiaji pia na friendly user, iwe na uhusiano mzuri wa kirafiki kati ya mtumiaji na design.
Sawa sawa.
Sasa kilichokuja kutokea nikagundua madudu mengi sana. Bro, ile nyumba ilikuwa ina specification, yani vigezo vyake vya ile structure ilikuwa ni ya kubeba godown kuanzia nguzo zake, upana wa nguzo, nondo zilizopo mule ndani na vitu vingine vingine vinavyohusiana na ile structure ilikuwa kidogo ina vigezo ambavyo sio sawasawa na nyumba za kawaida.
Sio kwa jengo lile.
Yes. Sasa ile iko salama kwa mtu aliye design, na in fact yule hatuwezi kumuita mtu amedesign pale. Yule kachukua tu godown kaliweka pale specification mpaka kampa. Sasa ile kitu inamuongezea gharama mteja. Kwa mfano nondo moja ya milimita 12 na milimita 16 difference yake ni kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa sana.
Sasa ukija kuangalia structure nzima mpaka inamalizika, inaweza ukajikuta gharama iliyoongezeka ni zaidi ya milioni 5 mpaka 10 kwa sababu ya kuongeza hizo specification. Kwa kushindwa tu hiyo milioni 10 ungeiokoa kwa kumpa labda mtu milioni 1 tu ya kumfanya mtu awe fanye design smart na muda, kwa sababu lazima uwe mvumilivu, upate muda wa kumpa mtu wa design, lakini upate ile design ambayo iko economic na rafiki kwako, isiyosumbua.
na rafiki isiyosumbua macho, Sababu nguzo linapokuwa likubwa alafu pengine na hiyo height inawezekana mchoro kama uliwekwa tu hivyo ukawa unaonyesha height hiyo ya nyumba yako, ikawa akatafsiri pengine huyo mjenzi huyo akawa ametafsiri hivyo hivyo, ikawa umeweka kipimo kimeonekana kwenye design, kwenye michoro, yeye akaweka hivyo, lakini design pia haikuwa labda rafiki na sababu anayekwenda kutumia hapo ni mtu.
inakuwa tena, Ni mtu.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kuna makosa yamefanyika kwenye michoro design ama imefanyika kwenye kujenga moja kwa moja. Kwa sababu pia hatuna uhakika anayejenga ni nani. Kwa hiyo nini ambacho kilitokea baadaye kufika na namna gani uliweza kumsaidia huyo bwana?
Nilisikitika.
Kichwa lazima utikisike.
Yani nilisikitika.
Hiyo kesi ngumu.
Yani ingekuwa ni mtu mwenye roho nyepesi ningelia pale. Kwa sababu hela ndefu imeenda, alafu mtu anafumua. Yaani kuna wakati unamuonea mtu imani, hivi ni mshauri afumue au nifanyeje? Yaani ingekuwa kuna na upako wa kubadilisha ile nyumba niibadilishe pale, ningebadilisha, lakini sasa sina upako huo. Mimi nimesoma, nilikuwa nimwambie tu bwana, ndugu yangu wewe fumua, inua. Lakini hivi vitu vingine tuangalie namna ku adjust. Umeona? Sasa utakuta vitu kama hivyo vinawapata watu ambao either wana haraka.
Haraka ndio.
Yes, lakini wengine hawajawapata tu watu smart ya ambao wanaweza wakawashauri na kuwapa kitu ambacho kimenyooka.
Ushauri Lakini kuna kipengele pia cha usimamizi ambacho mara zote ni kama wateja hawapendagi kuwatumia wataalamu ambao wanaweza kuwasimamia kwenye hiyo miradi yao.
Okay.
Fundi ni kweli amekwambia hii inawezekana kufanyika. Na wewe pia ushakuziona kazi zake kadhaa kadhaa zimefanyika.
Okay.
Na kweli ukiangalia kazi zimekuvutia sababu unaiona tu kama imeisha. Lakini unajua kwenye procedure za ujenzi jamaa alifanyaje, ilikuwaje, nini, hakuna vitu unavifahamu. Sasa yuko mteja mmoja ambaye alitengenezewa design, akawa yeye sasa anasema nakwenda tu kuijenga mwenyewe. Hii niachie tu, mimi nitakwenda kuijenga mwenyewe kwa maana muda ninao. Muda mnao kwa maana ana watu wake wa kufanya nao kazi. Lakini mwisho wa siku mawazo mara nyingi huwa mara nyingi vitu ambavyo tunaviproduce kama wataalamu huwa tunapenda sana kuona vikiishi.
Sawa.
Yaani kuna kitu ambacho tunafurahia kama tukiona kinafika. Kwa maana kimeenda kama vile ambavyo kilipitishwa kwenye hatua za mwanzo.
Kuna wakati unatamani hata ungekuwa na hela umkopeshe client. Yaani ufanye kitu kile ambacho Si unanielewa?
umalize wewe kila kitu. Nipe hela yangu baadaye.
Tuendelee.
Lakini hiki kitu nilikuwa nataka nikifanye mimi kama ndio naishi mimi. Unajua kwa nini nasema hivyo? Huwa sisi ni kama kwa tafsiri rahisi unaweza ukasema wataalamu ambao wanafanya design ambao wanazalisha kwa maana wanapika kile kitu mpaka kuwa mpaka mwisho. Mpaka yule mteja akasema aisee, nimependa, nimevutiwa. Yaani watu unahisi sisi tayari tumeshaishi before hata
unavaa kile kiatu unaingia mle ndani kabisa yani.
Tumemaliza siku nyingi, tushakuwa mle ndani na nyumba tushamalizaga siku nyingi.
Nakuelewa.
Changamoto inakuja hapo, unajua mkuu, kwa maana ipi? Kwamba tayari umeshatengeneza ile michoro na ramani imekaa vizuri na kila kitu kimekaa safi.
Na unaishi mule, yani ushaishi kitambo mule.
Tayari umekaa humo, jamaa ukimwambia bwana hapa.
Yaani ushahamia zamani kabla yeye mwenye nyumba.
Hajaingia yeye, nyumba haijajengwa, ushalala, unataka bwana zamu yako sasa. Na wewe kaishi.
Okay.
Sasa maana yake ni yale mawazo yote tumeyapeleka kwenye nini, utekelezaji. Kwa hiyo Peleka vitu vinavyoonekana. Sasa hatua ya pili, kile kitu kikafanyaje? Kikakae kwenye ardhi. Kukaa kwenye ardhi manake idea nyingi sana ambazo unazo wewe ambao umefanya hiyo nini, hiyo production. Unaweza ukafanya kitu kiurahisi zaidi kwa sababu nje ya yule ambaye ametengenezewa muhitaji, lakini tayari wewe una zaidi ya ile ambayo umeifanya pale. Kwa hiyo ushapiga hesabu zako na ushajua jinsi inakuwa. Sasa issue inakuja kumwambia bwana niachie hii kazi nifanye supervision, na hakika kabisa hii itatoka kama ilivyo kwa asilimia 99 hivyo.
Point 99.
Kwa hiyo sasa anakuja anaona ni kama haiwezekani au tu anataka uwepesi wa mambo. Ndio hicho ambacho kimeweza kutokea. Sasa imekwenda kufanyika kitu ambacho umempa basi sawa, nenda akafanye, ila wakati mwingine unampa mpaka room ya kusema ukiwa kuna changamoto yoyote basi rudi kwangu tuwasiliane, kama kuna changamoto hii fundi ameshindwa kufanya, au mwenyewe kama una muda pia wewe unajihakikishia. Lakini hayo mambo yamekuja kutokea kinyume kabisa. Ameenda amefanya kuimplement ile mchoro. Issue ambayo imetokea siku ya siku, nataka nione na wasiliana naye, nataka nione kile kitu vipi, umefikia wapi? Akasema nishafanya, mbona imefika hapa? Kwenda kule nimekuja kugundua masuala ya ujenzi, kwa maana ya ujenzi kama makosa yamefanyika kwenye ujenzi. Kwa nini? Kwamba kuna sehemu ambapo tunataka tuisaidie nyumba iwe salama, lakini fundi hakuweka iko kitu, yeye alikiona kama hakina maana, lakini kiwa kina maana kubwa sana, Akajiongeza yeye mwenyewe.
Kajiongeza mwenyewe.
Sasa ile nyumba kuja kuiangalia kabla haijafika kwenye hatua zake za mwisho, kabla haijapauliwa, tayari imeshatengeneza kesi nyingi sana za crack. Ukiona mpaka bimu inafeli. Hii kesi ngumu, haijabeba mzigo wowote. Kuja kugundua kuna vitu ambavyo fundi ya kufanya. Sasa unarudi kwa mteja unamwambia umechunguza vizuri? Akasema kwa nini? Unaweza ukapita pita. Kumbe kuna mabadiliko mengi sana aliyafanya, pengine hata kutoshauriana na mtaalamu. Kwa nini pia usimamizi tu. Yaani usimamizi ndio imekuwa vitu ambavyo wengi hawataki kujihusisha navyo, ambavyo mwisho imekuja kutengeneza wakati mgumu sana kwenye jengo. Kwa hiyo
kuna kitu kimoja nilikuwa nataka niongezee nyama. Unajua hizi kazi ni wito. Yaani kazi yote ukimpata mtu ambaye ana wito ndani yake, anaifanya kwa ubora sana. Wakati mwingine ni kwa sababu tu ya njaa kutafuta ugali wa kila siku, lakini ndio tungekuwa tuna hela ya kutosha, vingine unafanya huduma tu.
Ni kweli.
Sasa utakuta unamkuta mtu yuko after money anakudesignea jengo bora liende, au unamkutana na fundi naye after money, haoni uchungu kwamba hii pesa jamaa alipoipata aidha kakopa au kafanya vyote atakavyoweza yeye, lakini kapambana kwa jasho. Hii inayoenda kujiweka hapa ni pesa kubwa sana.
Hela hii.
Basi angalau uwe na roho tu ya utu ya kufanya kitu ambacho, lakini sasa mafundi nao wanajiongeza kama ulivyosema.
Ndio.
Kuna mafundi anajiongeza kwa kujua kwamba anaokoa gharama, kumbe anamtengenezea gharama ya kesho tena kubwa kuliko anayoipunguza.
Sahihi.
Sasa kitendo cha kukupiga simu, bwana naomba unishauri architect aliye design hii, naomba nishauri kitu ABCD. Anaona kama fedhea, anahisi kama ataonekana kwamba hajui, Ataonekana kama vile anapoteza ajira yake ya pale.
Hajui kitu.
Badala yake kujiongeza kwake, anatengeneza gharama kubwa na madhara makubwa sana.
Uharibifu.
Kwa hiyo utakuta, kwa sababu kama ulivyoanza kusema kwamba kuna wakati unavyo design kwanza una feel Wewe upo katika ile jengo.
Ni wewe. Ndio.
Yaani wewe unatembea mule ndani, unaishi mule, unatoka sebuleni unaenda master, yaani unapita mule vizuri sana. Kwa hiyo una feel hata siku ya kuenda kuipresent, kuenda kuiwakilisha pale katika ardhi, una feel na unaijua vizuri nje ndani. Na unaweza kutumia hata ramani wakati mwingine. Unaijua kabisa hapa kuna kitu gani, hapa kuna kitu gani. Sasa kile kitendo cha kuiweka ile ardhini, wakati mwingine unamkosa mtaalamu aliyeifanya ile kazi, unamshirikisha. Mimi ndio maana wakati mwingine ramani ambayo ninaenda kuipresent kwenye ardhi, kama sijaichora mimi, nahitaji hata siku nzima Vizuri sana.
Ni study vizuri.
Na mimi nianze kuishi mule mapema.
Nigeuze kuwa ndio mimi sasa nimefanya hii kazi.
Nipite nayo mule kona zote kwa sababu unamsoma yule aliyechora kuanzia siku ya kwanza wakati anaifikiria. Unaanza kupita naye mule. Unaanza kufikiria, kumbe huyu alifikiria hichi, kwa nini alifanya hapa? Unaanza kujiuliza na kujijibu, kujiuliza na kujijibu, mpaka unakuja kupata uhalisia, unaenda kuipresent ile, maana yake umetumia muda kidogo.
Sahihi kabisa.
Sasa ni vizuri kumtumia yule yule, lakini kama haiwezekani, it's good utumie mtu mwingine, lakini umtumie mtaalamu anayeweza kujua na kuwa na details za kutosha Na anafanya kazi hizo mara nyingi ili kuweza kufanya ile kazi kwa ubora.
Sahihi na ubora zaidi.
Kwa hiyo anasema kitu kimoja kwamba wakati mwingine hizi kazi ni wito. Ukimpata mtu ambaye anaipenda kazi yake na anapenda anachokifanya, atafanya kwa uzuri zaidi kuliko mtu ambaye
kuliko maslahi au kwa namna nyingine yoyote.
Hii tunaita From Your Experience, tuna share experience mbalimbali na kipindi hichi kitawasaidia watu. Watu wengi wamepiga simu kutupongeza kwa sababu hivi vitu watu wanapata kwa gharama. Hivi tunavyovisema, tunavyovitoa, watu wamegharamika.
Sahihi kabisa.
Watu wamesoma miaka mingi, wametoa ada, watu wamekosea sana. Hapa tunavyoongea tumeongea cases tofauti tofauti za watu wamekosea. Watu waliokosea wameingia mamilioni ya pesa, lakini hii elimu inatoka bure. Bando lako tu. Bando lako tu. So tuna share experience mbalimbali.
Kwenye masuala.
Wajenzi Professional wamedhamini kipindi hichi ambacho kinaendeshwa na Digital Hive. So ni kitu ambacho ukitaka kupata elimu zaidi, follow account hizo, fuatilia Instagram, YouTube, utapata. Karibuni sana. Hii ni Wajenzi Professional kupitia Digital Hive na kipindi ni From Your Experience.